9 na mstari wa 6, maandiko yanasema, unawapenda wakuchukiao na kuwachukia wakupendao. Leo umetangaza wazi ya kwamba watumishi wako si kitu, na kama Absalom angelikuwa hai ungekuwa na furaha kuliko watumishi wako kuwa hai. Amen, amen, amen. Asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe ambao unasema wakati ukweli unapuuziwa, uongo unatukuzwa. Amen, amen. Wakati verite inakataliwa, watu wanashangilia uongo. When loyalty is ignored, evil is rewarded. Na hii ni probleme ya mkubwa sana maisha tunayoyaishi leo, ama kanisa ama taifa teule ambao tunaoishi. Ni lazima taifa la Mungu kufikia kiwango ambapo ukweli njo ikuwe yote tunayohitaji mu maisha. Na mahali ambapo tumesoma, ninamwona Mfalme Daudi akipitia muda mgumu sana. Mfalme Daudi akipiganishwa na Absalom. Na wakati mfalme alipopiganishwa na mwanaye Absalom, ilifika kipindi mfalme anakimbia kama mtu ambaye ana msaada, lakini watumishi wake, maaskari wake wakasimama ili ya kwamba wampee ushindi. Amen, amen. Na ule ushindi ulipoonekana, lakini katika ushindi ule ikatokea kuna shangwe za furaha ya kuwa maaskari wameleta ushindi, lakini ushindi ule ukakuja na habari ambayo si nzuri kwa mfalme, lakini ni ukweli. Amen, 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 amen. Na habari ikatokea ya kwamba Absalom amefariki katika yale mapambano. Mfalme Daudi akasaulika ukweli. Mfalme Daudi akasaulika ya kwamba Mungu anapoleta ushindi ajibaze kuma emotion yako. Na wakati taarifa ilipofika, maandiko yanasema aseme Mfalme Daudi akaomboleza, akalia. Na waaskari walipokuwa wakiwa na kelele za furaha, ile kelele za furaha ikageuka kilio, ikaonekana humiliation, wanazaraulika. Amen, amen.
Amen.
Unaposimamia ukweli, ujiandae kupigwa mawe. Unaposimamia ukweli, ukubali ya kwamba dunia labda itakuitika, lakini Mungu ndio anakuwa na prove na neno lake ndio anakuwa anathibitisha. Na pale ambapo tumesoma, namuona Yoabu akisimama, jenerali anasimama, anaenda angalia amwende kumukanya mfalme na kumrudisha kwenye mstari.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni hapa Yoabu anamwambia Daudi, unawachukia wakupendao na kuwapenda wanaokuchukia. Hii siyo haki. Amen, amen.
Amen.
Nitaipeleka kwa mafunuo mengine, ni kama vile Mungu anakupatia ushindi, lakini pamoja na ile ushindi unashindwa kwenda kushukuru mkanisa, unaenda shukuru mkibanda. Amen, amen. Ile ni moyo yenye sio ya reconnaissance. Nimekuja kumwambia mtu mmoja leo ya kwamba unapopata ushindi kwa Bwana, simama katika ushindi na ushuhuda katika presence ya Mungu. Kama Mungu anakutendea wema, hakikisha ya kwamba ile wema isigeuke kuwa vibaya ama ikonsidere kama ni yenye sio kitu. Daudi alitaka kupietine mkazi ambayo ilifanyika na kuleta ushindi, lakini Yoabu alisimama na kumkumbusha neno ambayo mataifa leo wengi wanapuuzia. Neno la Mungu linapokuja si kwa lengo ya kutuua, ni kwa lengo ya kuturudisha mstari, ni kwa lengo ya kuturudisha mkweli ambayo ni Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Maana Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Yesu Kristo njo verite yetu. Usitafute verite fasi ingine, lakini verite iwe mu Yesu Kristo.
Amen.
Wakati wengine wako nashangilia mabaya, wewe simama katika ukweli. Wakati ulimwengu unashangilia maovu, mwana wa Mungu, jijue wewe ni nani, jua position yako, maana unapojua position yako utasimamia kweli ya Mungu.
Amen.
Hautamdisappoint Bwana, hautadisappoint kazi ya msalaba.
Wale wanaojua gharama ya kazi ya msalaba ni wale ndio wanaosimama. Haijalishi nini, ni lazima Yesu ahubiriwe. Haijalishi mawimbi, ni lazima Yesu atangazwe. Amen, amen.
Amen.
Nimekuja kumwambia mtu fulani ya kwamba unaweza kuwa kwenye mashua pamoja na Yesu Kristo na mawimbi yanakutingiza. Wewe usitingizike kwa sababu una Mungu mzima.
Amen.
Wewe una Yesu Kristo.
Amen.
Wewe unambeba Mungu mzima.
Amen.
Na Daudi alikuwa amejisaulika, lakini Yoabu akamkumbusha ya kwamba kama unakana hii ukweli leo, kama leo unazoona kama hawa wajeshi hawakufanya kitu, kesho utakuwa na mtu. Nimekuja kumwambia mtu ambaye injili inahubiriwa unajifanya kama usikii. Kuna siku ambayo utalitafuta neno utaliona. Kuna siku ambayo utatafuta kweli ya neno ya Mungu na utaiona.
Amen.
Yawezekana unaipuuzia tu leo, lakini ipo siku utatafuta thamani. Kuna siku utaona maana ya neno hii. Maana maandiko yanatuambia ya kwamba aseme habari ya msalaba kwao wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu inayoleta wokovu.
Amen. Amen.
Ukweli wa Mungu, ukweli wa Yesu Kristo ni lazima kuuzingatia, wapendwa. Angalia picha katika bustani ya Edeni, namwona Adamu na Hawa. Bwana Mungu anawaagiza ya kwamba matunda yote ya bustani mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya musile wala msiguse. Njoo ukweli ile. Amen, amen. Ile njoo vérité. Na wakati ile vérité ilitoka mkinywa wa Mungu ilikuwa na effet yake. Lakini angalia kisi nyoka, shetani mdanganyifu, alivyokuya kugeuza vérité akaivalisha kuwa bongo na watu wakaamini bongo. Dunia ya leo watu wanapendaka venye vitawafurahisha. Watu wa siku za leo ni watu wanapenda mahubiri ya kuwabembeleza na utabarikiwa. Lakini leo nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo yuko mlangoni. Yesu Kristo ndiyo kweli yetu. Yesu Kristo anakuja na ujira kumulipa kila mtu sawasawa na kazi aliyoifanya.
Amen. Amen. Amen.
Usingie mu distraction na kuenda saa mwenyewe una busara, lakini kwa majira haya utambue nini iliyo mapenzi ya Mungu. Kwa majira haya ujitafakari na ujichunguze, unasimama namna gani? Maana ukweli wa Mungu ndio utakufungua, ukweli wa neno la Mungu ndio itakupatia ushindi. Katika bustani ya Edeni, Adamu wa kwanza alishindwa kwa sababu ukweli wa neno la Mungu akuzingatia. Lakini Adamu wa pili, Yesu Kristo, alipokuja, inamwona akimshinda adui katika jangwa, ya kwamba imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno inayotoka kinywani mwa Mungu.
Amen. Amen.
Mpendo unanifuata, acha Bwana kubariki na ushabikie ukweli, hapana kupatia heshima uongo. Uongo itakudanganya, dunia itakupoteza, lakini Yesu Kristo ameenda kukuandalia makao mahali ambapo atakuwa na wewe utakuweko. Hiyo ni kibali ya kipekee. Acha Bwana Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Asante mfalme wetu, asante kwa neno hili ambalo limekuja tena kukumbusha taifa lako ya kwamba ukweli ndio inamfanyia mtu kuwa huru, ya kwamba ukweli ni Yesu Kristo mwenyewe, ya kwamba tuamke na tukeshe, maana Bwana wetu anakuja. Acha ukweli ende kuwa sehemu ya maisha ya kila mmoja wetu. Ninabariki kila yote anayenisikia, ninabariki wote wanaopokea neno hili. Acha liende kuzaa matunda mazuri kwa utukufu wako Bwana. In Jesus name we pray, amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.